Roho. Pima, try it, prove it, lithibitishe hilo fundisho, lithibitishe. Usiende tu kama kuku anapelekwa kwenye banda na kuchinjwa, au anapelekwa na swagwa tu kama ng'ombe au mnyama mwingine yeyote. Hapana,
Ni mtu ambaye Mungu amekuumba kwa sura na
mfano wake. Na kama una roho wa Mungu, kwa nini unakimbizana huku na kule? Acha, pima kwa neno la Mungu. Hawa watu ni wajanja mno, ambao Yohana anasema hawa watu ni wajanja. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuwatest, ni lazima tu examine, ni lazima tu prove, ni lazima tu scrutinize, yani kuangalia kwa umakini mafundisho yao kama ni mazuri au ni mabaya, kuthibitisha ule ubora kwamba ni halisi, ni mwenyewe.
Kwa nini?
Kwa nini sasa hivi watu wanaingia kwenye nyumba za ibada ambazo ukisikiliza vituko vilivyoko kule, ukiangalia
zilizoko kule unatikisa kichwa.
Vyombo vya habari, social media, watu sasa hivi wanakimbizana tu.
Lakini nataka nikupe tahadhari, hawa watu ni wachumia tumbo. Hawa watu lazima upime mafundisho kila mahali ambapo unakwenda kuabudu.
Pima fundisho la hapo, kila mtu
mbele yako, niko hapo kukwambia mpendwa,
pima mpendwa,
kuza huu hiyo roho, hilo fundisho
linatokana na Biblia.
Na kweli Yesu ameliagiza hilo. Watu wanaokuja mbele yako wanatoza. Sasa hivi kuna maombezi ya fedha, maombezi ya vitu, utoe kitu. Huwezi ukamwona mtumishi kama hujatoa pesa. Hiyo huduma ni ya watu, chunguza hiyo roho.
Sasa hawa watu tabia yao ni tabia ambayo inampinga Kristo. Viko vya
kadhaa hapa ambavyo tunaweza kuviona
katika kutambua hawa watu. Kwanza,
maisha ya siri,
maisha ya siri, maisha ya dhambi, dhambi ya siri. Wanafanya dhambi nyingi sirini, mojawapo ikiwepo ni dhambi ya uzinzi. Hawa watu wameliza watu wengi,
wanawake, watu wenye wanaingia kwenye mikono ya manabii wa uongo.
staa zao, lakini
Unapoingia kwenye mikono ya walimu wa uongo, ujue umekwisha, umekwisha.
Lakini tabia nyingine, hawa watu wanahubiri injili ya mafanikio kuliko injili ya rehema, kuliko injili ya upendo, kuliko injili inayoleta wokovu. Hawa watu utasikia wanang'ang'ania sana prosperity, inaitwa prosperity theology, wanang'ang'ania sana, alafu wanatoza sadaka nyingi sana. Unaweza ukakuta sadaka ziko 20. Sikatai matoleo, sikatai kabisa watu kutoa, na wala siko hapa kufundisha watu wasitoe, toa sana, lakini angalia mpango wa utoaji na namna wanavyosisitiza. Mafundisho yao yamejikita katika hayo. Hawaonyi watu, hawafundishi watu kujitakasa. Ndugu
mtazamaji, ninakuonea huruma sana
namna wanavyohangaika kila wakati, kila wakati. Tunaelekea mwisho wa juma sasa, watu wanaanza kufikiri wataenda kuabudu wapi. Mwanzo wa mwezi, matangazo ni mengi. Nataka nikwambie, kuna neno vijana wanalitumia siku hizi, na mimi naomba nilitumie. Anasema gutuka, shtuka, changamka. Wakati tulionao ni wakati mbaya sana. Kama hautashtuka utaikosa mbingu na utafilisika, alafu wao wataendelea kustawi na utapata mateso yasiyokoma katika maisha yako. Kwa hiyo kiashiria kingine, hawa watu wana ushawishi mkubwa mno na pia wana vitisho, wana mafundisho ya vitisho yasiyoendana na neno la Mungu. Well, Biblia inaonya, Biblia inakemea, Biblia inatia moyo.
Fundisha, Biblia inaelimisha na mambo kama hayo, lakini
hawa watu wana vitisho binafsi. Anaweza akakutisha mpaka ukahisi kwamba unakufa usiku wa leo usipofanya anayokwambia. Maana anaweza akakwambia zini na mimi, mimi ndiye mtumishi Bwana.
Kama ni kutakasa, nilisikia kisa hiki kwamba kuna mtumishi alikuwa anatakasa watu, hasa wanawake,
anawatendea mambo ya ajabu sana, mambo mabaya. Anawaita ofisini kwake, anasema anawapaka mafuta. Sasa wale waliokuwa wana maadili kidogo wanasema hapana, hapana mtumishi. Anasema mimi ndimi mtumishi wa Bwana hapa, mimi ndiye nabii wa Bwana.